Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Ni Tanzania. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga au Mwalimu Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Sera yetu inasema take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kitu chochote cha unaweza kukifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Siku zote huwa nawaletea video nyingi mno, ziko nyingi nyingi sana. Kama hujaziona unaweza ukaingia hapo kwenye description ukaenda kwenye playlist ya sabuni ya magadi, playlist ya vijora, playlist ya ubuyu wa Zanzibar, playlist ya pilipili, playlist ya sabuni za maji, sabuni zisizotumia soda ash na chumvi. Ziko video nyingi sana sana sana, zaidi ya 200 na kitu huko. Na leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kuijua hydrometer yako inafanya kazi au haifanyi kazi. Hydrometer ni kifaa ambacho kazi yake kupima joto la caustic solution. Kwa Kiswahili sisi tunapenda kuzungumzia kwa Kiswahili, sio kukemea sana. Wale wanaojua density sijui nini ya caustic wanajua wao, ila ngoja tuelezee kwa urahisi zaidi. Hydrometer kazi yake kupima kiasi cha dawa kilichopo kwenye maji. Kiasi cha dawa kilichopo kwenye maji. Jinsi gani unapima? Hydrometer yangu mimi hii hapa, nadhani unaiona hii hapa. Hii hapa. Kama utahitaji utanitafuta, nitakuelekeza wapi zinauzwa, ila kiufupi Kariakoo zinauzwa, ila kuituma mkoani kidogo pana mtihani, so naifahamu yenyewe ni delicate. Kwa kitu cha kufanya, twende tukaangalie jinsi gani unaweza kupima kwa kutumia hydrometer. Kazi ya hydrometer ndio inafanya kubalance sabuni isiwashe au iwashe, sabuni iwe ngumu isiwe ngumu. Kuna baume ambazo tunazitumia. Baume ambazo tunazitumia ni hizi hapa, kuna 10, 20, 30 ngapi hadi 70. Ila sisi tu baume yetu ambayo tunatumia tayari nishaandika na kwenye kitabu chetu nishaelezea kila kitu, na kwenye kitabu cha tiba nishaelezea baume gani tunatengeneza kwa sabuni za tiba. Kwa hiyo sasa leo nina measuring cylinder yangu hii hapa mili 250, ila nitajaza hadi juu maji alafu tupime. Tumesema kazi ya hydrometer ni kupima kiasi cha dawa kilichopo kwenye maji. Leo nitajaza maji yangu haya ya afya alafu tutapima, je, maji ya afya yana dawa? Kama hayana dawa itasoma 0. Ikisoma 0 maana yake hydrometer yako iko sawa. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha pili sasa, maji yetu haya hapa nakwenda kupima humu, najaza maji humu. Mfano hapo, umeona? Kwa nini nimeacha gap hili? Gap hili nikiweka hydrometer itainuka hivi ili yasimwagike. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya hydrometer yetu hii, jinsi ya kupima unaweka hivi. Kwa hiyo tunaitemu hii ni kama caustic solution, ila tukienda kupima hapa inabidi itupe majibu. Kwa hiyo tunapimaje? Hii haya ni maji, inatakiwa yasome 0. Yasiposoma 0 maana yake hydrometer yako haiko sawa. Kwa hiyo nakwenda kuiweka hivi. Inatakiwa isome 0. Nadhani ngoja tuiache itulie, alafu tuone sifuri iko wapi. Naona sifuri hizo imeanza kusoma hapo sehemu ya hizo sifuri. Kwa hiyo hii nadhani upande huku ni rahisi sana kuona. Upande huu hapo. Umeona sifuri? Kwa hiyo imeanza kusoma sehemu yenye 0. Maana yake hii hydrometer yako iko sawa. Ila sasa tukiweka caustic solution inatakiwa isome 30, sio? Kwa hiyo itainuka hadi sehemu ya 30. 30 iko wapi hapa? Hii hapa. Itainuka itasoma hadi hapa. 30 hapa. Tulisema ikizidi ikiwa 28 ngapi utaongeza caustic, utakoroga kisha utapima tena. Ikiwa ngapi huku kwenye 30, 31 utaongeza maji ili irudi 30. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho nilitaka kukuelekeza, hicho tu ambacho nilitaka kukuelekeza jinsi ya kuijua hydrometer yako kama mzima au sio mzima. Baada ya hapo utaifuta maji safi kabisa, utaifuta tena na kitambaa. Baada ya hapo utakwenda kuweka kwenye nyumba yake hii Ili isivunjike, utaitunza vizuri. Kwa hiyo ni mimi naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nina vitabu vitatu, vingine naendelea kuviandika na vitabu huwa navifanyia marekebisho. Nadhani mnavikumbuka kitabu changu cha kijani kinaitwa Amka Kijana. Sasa hizi sinacho kile, nina kitabu kinaitwa Jiandalia Ajira. Kwa hiyo huwa formula zinabadilika. Nadhani mwanzoni tulikuwa tunatumia formalin, siku hizi haitumiki. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vitu vingi vinabadilika, vitu vingi sana. Vitu vingi sana vinabadilika. Kwa hiyo wewe tu jaribu kuchukua fursa hii, amua kutengeneza sabuni ya magadi. Tunafahamu changamoto ya sabuni zilizopo huko. Umesha kujiuliza huko uliko sabuni shilingi ngapi? Jamani, hadi 3500 huko uliko au haitoshi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wewe mjasiriamali kuweza kujipatia kipato. Kwa haraka haraka, dumu moja la lita 20 unaweza ukapata miche 65 mikubwa hadi 70. Miche hiyo unaweza ukaiuza 2500. Utazidisha 65 mara 2500. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Ndoto lazima ikunyime usingizi. Timiza malengo yako.